Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, hapa tuko Madrasa Shamsia Tanga Tamta hapa, na unaloliona hili ndio jengo la msikiti, ndio hii inaitwa Masjidul Irshad, sehemu ambayo tumepata baraka hapa. Ndio sehemu mimi nimesomea tangu mwaka 1987 tuko hapa falhamdu, na hapa ndio mahali tulikuwa tunaswalia. Kabla ya msikiti huu kulikuwa kuna msikiti mwingine ambao uko nyuma. Kwa hiyo inshallah taala, fuatilia pamoja na mimi, tutaona katika maeneo ya historia ya Sheikh Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayh, utaona ndani ya msikiti, na baadaye nitakuonyesha maeneo ambayo Sheikh alikuwa anapumzika na sehemu ambazo alikuwa anakaa kudarisisha. Kwa hiyo inshallah taala, sasa tutaona ndani ya msikiti, baadaye tuone katika yale maeneo ya historia ya Sheikh Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayh. Watazamaji, kama nilivyokuwa nikizungumza sasa, huku ndio ndani ya msikiti, hiyo ndio Masjid al-Irshad ambayo kwamba falhamdu takriban miaka kadhaa tuko hapa falhamdu, na hapa ndio sehemu wanafunzi wanaswalia. Ndugu mtazamaji, unaona namna gani ndani ya msikiti ulivyokuwa. Sasa nitakupeleka katika maeneo ya historia ambayo kwamba yanapatikana hapa ndani ya Madrasa Shamsia, katika kitivo hiki cha ilmu ambacho wamefaidika watu wengi. Wameondoka hapa ni mashaikh mbalimbali walio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Basi inshallah taala, ni matumaini yangu utafuatilia pamoja na mimi na utaona mambo mengi hapa Madrasa Shamsia almaarufu Tamta hapa Tanga nchini Tanzania. Wapenzi watazamaji, sehemu hii ndiyo katika sehemu ambayo kwamba Sheikh Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayh alikuwa anakaa hapa wakati baada ya asri mpaka magharibi, au wakati fulani kuanzia magharibi mpaka wakati al-isha, Sheikh anakaa hapa. Kama mnavyoona hizi ni abiati mbalimbali ambazo wameandika baadhi ya wanafunzi, beti ambazo wameandika baadhi ya wanafunzi kama unavyoona hapo. Inshallah mambo makubwa kama tulivyozungumza kwamba hiki ni kitivo cha elimu. Ndugu watazamaji, hapa ni Madrasa Shamsia, sehemu ambayo kwamba ndio sehemu tumesomea na ndio sehemu tumekulia, tumepata kila tulichokuwa nacho tumekipata hapa. Kwa inshallah hata ndugu zangu watazamaji, mtaona mengi. Haya ni baadhi ya maeneo ya kumbukumbu, sehemu ambayo kwamba Sheikh alikuwa hapa, lakini hapa ndio sehemu ya ukumbi wa mahfali kubwa ya Tamta Day. Tamta Day hufanyika hapa, mawalidi, maarabia, maonyesho mbalimbali hufanyika katika eneo hili. Basi inshallah taala mtaona mengi ndugu watazamaji. Haya ni katika baadhi ya maeneo, lakini mtaona maeneo mbalimbali ya kihistoria. Ndugu mtazamaji, kama tulikuwa tumezungumza sasa hapa ni sehemu hii ni store na hii ndiyo ofisi kubwa ya katibu mkuu kama unavyoona, lakini zamani ilikuwa ni maktaba ya zamani ambapo kwamba mwandishi wa zamani Al-Allama Sheikh Yusuf Ibn Hussein Al-Subki alikuwa akisimamia ofisi hii kwa sababu ya mambo ya uandishi mbalimbali wa vitabu vya fununi mbalimbali. Lakini kama unavyoona sasa hii ni ofisi ya naibu katibu mkuu alhamdulillah, na abiati mbalimbali ambao ameziandika Sheikh hapo kama ulivyoona, qalu sakata wa qad khusimta qultu lahu inal jawaba li babi sharri miftah falafwi an jahil ahmaq adab naam wa fihi lisumi ilmi islah. Kama ulivyoona ndugu mtazamaji, kwa hakika mambo ni makubwa sana. Hapa ndio sehemu ambayo zamani ilikuwa ni maktaba, lakini sasa ni ofisi ya katibu mkuu na ofisi ya naibu katibu mkuu. Kwa inshallah, wapenzi watukufu, mtaona mengi. Haya ni katika baadhi ya maeneo ambayo kwamba sasa yanapatikana katika madrasa hii. Unavyoona sasa magorofa hayo, tutaonyesha baadhi muone mambo namna yalivyokuwa. Inshallah hata lafuatilia pamoja na mimi utaona.
Darasa la mudiri. Darasa la mudiri.
Ndugu mtazamaji, sasa hapa ndio mahali ambapo anasomesha mudiri mwenyewe Al-Allama Sheikh Muhammad Ibn Khatibu Kigoda maarufu. Hapa ndio sehemu mwenyewe anakaa hapa kwa ajili ya kufundishia. Na sasa pia tunapata darasa kwa pamoja na uzee wake na udhaifu wake, lakini huwa anakuja kukaa mwenyewe kitini na kuweza kudarisisha.
Basi inshallah taala tuendelee kuona maeneo ya kihistoria makubwa makubwa. Mtazamaji, huu ndio mwembe mkubwa kabisa ambao una miaka, una karne moja. Huu ndio mwembe ambao kwamba mashehe wote waliopita hapa waliweza kuketi hapa, na ndio maana wewe huko zamani unaambiwa wewe nenda mwembeni ukapate ilmu, ukakae mwembeni. Kama hukuelewa vizuri unaambiwa wewe hukukaa mwembeni. Mwembe wenyewe ni huu sasa, umepruniwa, umepunguzwa kwa sababu ya kwamba matawi ni makubwa sana. Huu ni mwembe ambao ameuasisi Shekhe letu Shekhe Muhammad Ibn Ayub rahmatullahi alayh. Kwa huu ni mwembe ambao hakuna mwanafunzi yote aliyepita hapa ila amekula embe iliyotoka hapa, na ukila embe moja la hapa baraka zake ni kubwa sana, ndugu mpenzi mtazamaji. Alhamdu, twende tuyaone baadhi ya maeneo mengine.